Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Ebana, ukizungumzia series ambazo zinafanya poa sana mtandaoni kwa sasa, basi huwezi kosa kuitaja series ya Snake Boy msimu wa pili. Namaanisha series ya Snake Boy Season 2 ambayo iko chini ya mtu mzima ClamVevo, Clam Chris. Of course tunafahamu uwezo mkubwa wa ClamVevo. Tunafahamu pia kuwa series nyingi za ClamVevo zimekuwa zina creativity kubwa. Kwanza pongezi nyingi zimwendee ClamVevo. Bana, hongera sana brother. Lakini pia moja kati ya watu ambao wanafanya series za ClamVevo zionekane ni bora kabisa, series zionekane zina creativity kubwa ni mtu mzima Director Kakoso. Director Kakoso tunafahamu kuwa ni moja kati ya madirector nguli, moja kati ya madirector wakali, moja kati ya madirector ambao wana creativity kubwa. Mimi pamoja na timu yangu ya Shafii TV tunamkubali kinoma noma, lakini pia watu wengi wanamkubali Director Kakoso kwa sababu baada ya kuanza kufuatilia series kadhaa ambazo amezifanya na mtu mzima ClamVevo, basi wameappreciate kinoma noma kipaji chake. Hongera nyingi pia zimwendee mtu mzima Director Kakoso. Lakini kubwa ni kukujuza tu kuhusiana na kutrendi au kwenda viral kinoma noma kwa series ya Snake Boy Season 2. Bana, shout out pia kwa crew mzima ya ClamVevo kwa sababu bila crew au bila member wote ambao wamehusika kwenye Snake Boy Season 2, Snake Boy Season 2 isingefika sehemu kubwa kama ambavyo tunaiona leo hii. Lakini kupitia pia video hii tumejaribu kukuonesha baadhi ya picha kwenye matukio mbalimbali ya behind the scene wakati Snake Boy Season 2 inashutiwa. Of course tunafahamu kuwa kabla official video au official project haijaenda hewani, kuna yale matukio ya hapa na pale kama vile behind the camera na vitu kaa hivyo. So kuna ule utani wa hapa na pale lakini kuna zile session za director anamwelekeza kila mmoja namna ya kufanya, namna ya kumwambia kameramani aweze kuzingatia zile angle. So of course kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika hadi tunaona official series inaachiwa, na hizo zote ni jitihada za CEO ClamVevo kutokea Clam Gang pamoja na director Kakoso. Lakini lingine zuri ambalo tungependa pia kumpongeza ClamVevo, amekuwa ni muigizaji ambaye ana mashabiki wengi sana. Tumeona hata namba zake ni kubwa ukilinganisha na waigizaji wengine, lakini amekuwa ni mshikaji fulani hivi ambaye ana masiara mengi. Ukiangalia exclusive interview mbalimbali, ni mtu ambaye anapenda kusema na pesa nyingi. Lakini all in all yawezekana atakuwa ClamVevo na pesa nyingi kwa sababu tumeona crew mzima ambayo huwa anaigiza naye, wale watu wote wapo chini yake. It means ni kama level fulani hivi, lakini tumeona exclusive interview mbalimbali ambazo zinafanywa na wale memba wake. Kila mmoja amekuwa akimpa shout out sana ClamVevo kutokana na utu wake, tukianzia kwenye malipo, tukianzia namna ambavyo anaishi nao location, namna ambavyo anaishi nao kwenye mazingira ya kawaida. Amekuwa ni mtu fulani poa. Lakini pia hata ukimwangalia ClamVevo ni mtu fulani hivi design kama hapendi kuvimba na vitu kama hivyo. So big shout out kwa ClamVevo kwa namna ambavyo unawachukulia pia washikaji zako na watu wote ambao wapo kwenye crew yako. Lakini pia pongezi za dhati zimwendee Mwasi. Tumeona Mwasi amecheza kwenye ile sehemu ya Director Kakoso, lakini pia pongezi kwa wakina Butua, pongezi kwa wakina Kipara, pongezi kwa Ntiba na watu wote ambao wameshiriki kwenye Snake Boy Season 2. Of course ni series ambayo kila episode ambayo inaachiwa watu wengi wamekuwa na hamu na episode ambayo inafuata, kwa sababu Kila episode ni kali, kila episode ina matukio yale ambayo mtu anapenda kufahamu nini mwendelezo wa episode ambayo imeisha. So lakini kumekuwa na mkanganyiko kidogo, kumekuwa na complication kwa watu ambao wana comment kwenye episode tofauti tofauti wakiwa wanamsihi Clam kuwa anachelewesha sana kuachia hizi episode. Lakini kubwa ambalo nimelitambua ni kwa ClamVevo anafanya vitu vikubwa sana. Pia ClamVevo huwa hakurupuki wakati wa kuandaa series zake, na yawezekana, sio tu yawezekana, issue kubwa iko hivi, sio kama ClamVevo au DirectorKakoso hawapendi kuachia series back to back, lakini kubwa ambalo wanalizingatia ni kuwa ni bora wachelewe, lakini waweze kuachia series kali, series zenye ubora, series ambazo zitakuwa zinaendelea kuwa na creativity kubwa. So hii yawezekana au ni sababu ya asilimia 99.5 ambayo inafanya series za Snake Boy Season 2 ziweze kuchelewa, ni kwa sababu tu wanahitaji kufanya vitu ambavyo vina ubora zaidi na watazamaji wasichoke kuangalia kwa sababu ya kila kitu ambacho wanakideliver kwa watazamaji. So tusiwe tunalaumu sana kwa kucheleweshwa kwa episode ambazo zinafuata, japokuwa nafahamu kuwa kila mmoja na hamu aangalie kila kitu ambacho kilikuwa kimeishia kwenye episode iliyopita, lakini kubwa ClamVevo pamoja na DirectorKakoso na crew mzima wanahakikisha bora wachelewe, lakini waweze kuachia dubwana kali, series kali, episode kali na iwe na mwendelezo wa creativity. Bana, mimi sina mengi sana, lakini nimeamua kukuletea story kuhusiana na mwendelezo au miendelezo ya episode ambazo zinafuata za Snake Boy Season 2. Kama una chochote ambacho ungependa kushauri, kama kuna chochote ambacho labda mimi sijakizungumza na ungetamani pia kukizungumzia kuhusiana na Snake Boy Season 2, tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, it means ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya. It means kila taarifa ya video mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.